Halo, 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 watu wangu wa nguvu, hamjambo? Natumai kila mtu yuko salama mahali alipo, na mimi nashukuru Mungu niko mzima. So leo nataka niseme kitu ambacho watu wengi ama mwanamke ama wanawake wanasema wakati ule wa kufanya tendo la ndoa, wanakuja wanajisikia hapa chini ya tumbo ama kwa kitovu wana uchungu. Nasema hivi, kwanza majina mimi ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni na mimi chaneli yangu karibuni sana, tunawakaribisha. Na chaneli yetu ni ya kuongea mambo ya mapenzi, inafundisha kujiimprove katika kitanda, kujiimprove katika ndoa, kujiimprove katika hali ya mapenzi. Mimi ndimi naongea kuhusu haya maneno. Mambo ya Bible tutaongea mambo ya Bible baadaye kanisani, tukiwa tumeenda kanisani, lakini ndoa tunahudumisha ndoa. Na kwa wale ambao wanasema ati ho sijui mnaongea mambo ya mapenzi kanisa nini, tuko kwenye dini, tunajua mambo ya dini. Kwa hivyo huwezi kutufundisha mambo ya dini kama wewe mwenyewe ndoa yako inaanguka, ama wewe mwenyewe ndoa yako iko kombo na hujui utafanya nini, na yule huyo bwanako ambao unasema ni bwanako, umeokoka na bwanako anatoka nje, anatoka nje. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umeshindwa kujimudu katika ndoa. Yaani katika yale mambo ya ndoa umeweka Ukristo mwingi, kanisa nyingi pale. Sasa bwana naye pia saa zingine anasema anataka atoke kule nje akaone ule utamu. Manake hata kama wewe mwenyewe umeokoka, kutombwa ni lazima. Hapo napo hatusemi uongo, kutombwa ni lazima. Sasa kama wewe bwanako anajaribu kukukujia na wewe unamwambia ati nimefunga mpaka nifungue ndio tutalala pamoja, bwana anashikwa na tamaa, anaenda kwa mwanamke mwingine. Tumeelewana? Kwa hivyo wakati wote bwanako akishakuitisha akihitaji, mpe, toa hiyo kitu, mridhishe yule bwana. Alafu sasa uokofu utaendelea kwanza na pale. Maanake hata Mungu mwenyewe anasema Mungu, ndoa ni muhimu. Ingekuwa ndoa si muhimu, asingeumba Adam na Eve, ndio tukaumbwa sisi. Anyway, nisiingie katika Bible. Nataka niseme hivi, kuma ni kuma, na kuma ya mwanamke inachukua any size ya mwanaume. Lakini kuna kuma mara mbili ama kuma mara tatu ama kuma mara zaidi ya nini. Kuma ziko tofauti. Kuna fupi, kuna ile ambayo iko na urefu na kuna ile ambayo ni ndefu kabisa, yani katika vina. Sasa nikasema mwanamke ni mwanamke, kuma ni kuma, lakini inategemea ni mwanamume gani ameenda kukutana naye na ni staili gani yule mwanamke anaweza kutumia ili yule bwana kama ako na umbo mkubwa, mrefu, mnono, mwembamba, size media wa kombo ama zile za kwenda hivi, ni staili gani unaweza kutumia ili wakati ule unapokuwa unatombwa usiwe unaumia baada ya hapo, kwa sababu pale kitandani utakuwa unafurahia sana, baby sijui nini, baby sijui nini, vitu kama hizo, yani wewe unapush kupush, lakini sasa wakati wa kutoka hapo unaenda kitovu kinakuuma, chini ya hapa tumbo panakuuma. Kwa sababu gani? Yule mwanaume ako na umbo mrefu, amefika mpaka chini kile kina kabisa, ameenda katika kile karibu na kizazi, ndio unajisikia unaumia. Sasa kuna staili kadhaa ambazo unaweza kutumia. Kuna dog style. Dog style kama hiyo unaweza kutumia kama wewe ni mwanaume mwenye unajua uko na umbo mkubwa na bibi yako pengine ashakwambia hiyo style, hiyo maumivu kwamba anasikia anaumwa. Usiwe ukimtomba speed ya kwamba ni kambe uko kwenye speed governor. Yaani wewe unakimbia ni kambe hautawahi kutomba tena. Kuna style ambazo unajua unaweza kutomba hizo style na huyu mwanamke asiumie. Yeye mwenyewe atakoko ni ile amekuja juu, style ya chura. Huyo mwanamke hutawahi kumuumiza. Yeye atakoko anafurahia. Na wakati ule ambao utakoko unataka kumwaga, sasa hapo ndo unamweka katika ile style yake ya kawaida. Unajua hapo mahali ukishika hizi lips mbili ama ukishika kile kinembe ama ukienda kwa chest spot, huyu mke wangu atakoko anaweza kumwaga ama mpenzi wangu anaweza kumwaga. Haya, tuseme kuna nini inaitwaje?
Staili ya kuchuma mboga. Staili ya kuchuma mboga nayo inatakikana mwanamke asiname kwamba amekupatia uchi mzima, kwa sababu wakati ule ambao ukienda na staili ya kuchuma mboga huwa unafanya kile kizazi kinarudi nyuma, yaani kinarudi juu, ya kwamba ile G-spot iko pale around. Tumeelewana? Sasa hapo ukiewa kuwa unamtomba na unaenda spidi, hapo ndio utasikia baadaye ako na maumivu hapa chini, anaweza kufikiria pengine ako na kansa na kumbe hana kansa, ama pengine ako na infection na kumbe hana infection. Infection wewe ndio umeifanya. Sasa uko katika hiyo hali, hiyo hali ni wewe unajua, unaendelea spidi ya kawaida kiasi cha kwamba pia yeye atafurahia na wewe utafurahia, lakini si kumuumiza. Na inatakikana bibi mwenyewe kuenda nini inaitwaje hiyo staili ya kuchuma mboga ni ya iname, alafu ahakikishe miguu yake imeshika kwa mapaja, yaani amegusanisha tumbo lake na ile mapaja pale, tumbo na mapaja. Huyo mwanamke baada ya hapo hata ukimtomba hatasikia uchungu, hatasikia maumivu. Haya, kuna itwaje, kuna hii inaitwa cowgirl. Cowgirl pia nayo haiwezi kukuumiza mwanamke kumfanya akawa ana maumivu. Wakati ule sasa umeenda katika kifo cha mende tena. Kifo cha mende mwanamke inatakikana umweke miguu yako kwa mapaja ya mwanaume, yani make sure miguu yako imeweka pale kwa mapaja ya mwanaume, kwa sababu mapaja ya mwanaume, nguvu za mwanaume nyingi zinakujangana pale kwa mapaja yake, ndio anapata ile nafasi ya kukanyaga kitanda na kukupush ili yeye apate kuingia pale ndani kwako aweze kukutomba, iwe yeye anafurahia, lakini wewe anakuweka maumivu. Saa zingine msisikie mwanamke anamoni, anasikia nini, analia, unasema anafanya nini, anasikia raha. Saa zingine try communication, ilisema communication ni muhimu katika kitanda. Muulize, babe, unasikia utamu ama unasikia uchungu, ama mahali na kugusa uko sawa? Na kama wewe mwanamke, kama pengine unatombwa na unajisikia hauko sawa, make sure una communicate, unamwambia yule bwana, ai jamani, hapo mahali umegusa, tafadhali usiguse tena, jaribu kupunguza spidi ama ufanye nini, uongezee, yani kulingana na ile hali wewe unasikia. Kuna utamu, kuna kulia mara mbili jamani, kuna kulia kwa utamu na kuna kulia kwa uchungu, kwa sababu inategemea ni kende gani wewe mwanaume umebeba na ni mwanamke aina gani unamtomba, kwa sababu wanawake wengine wako na uke mdogo, yaani yeye akitombwa tu, ndo sababu hawa watu wa uke mdogo ni rahisi sana kupendwa, kuolewa kuliko yule mwanamke ako na uke mrefu, kwa sababu anaweza kwenda kukutana na mwanamume mwenye ako na kaume kadogo, hatafika pale mahali. Na mwanamume naye yataka kwenda kutomba mahali ambapo anasikia kende lake limeshikwa na limebanwa na linakuwa liko tight, hapo ndio wanataka. Na ndio sababu unaona wanaume wengi wanakimbilia mabikra, wanatafuta bikra katika maisha yake yote, yeye yataka bikra, yataka bikra. Lakini kama hawa mabikra hawako, wewe mwenyewe pia unaweza kutengeza kuma yako ikakuwa iko tight, lakini inazalisha maji. Wakati ule bwanako akikuingia anasikia yuko tight, ili anazidisha mapenzi zaidi. Karibuni tena katika chaneli yangu, wapenzi wangu nawapenda sana, na tutaongea tena kwa wakati mwingine. Karibuni.